Nimesema kujielewa. Sisi kujielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Understanding ourselves. Unajua kule kwetu Luyani, mtanisamehe kwa sababu napenda sana kutoa mfano kwa kutumia Waluya, kwa sababu sisi Waluya tumekuzwa kupitia mambo mengi, kupitia itikadi mbalimbali. Saa wakati mwingine inakuwa rahisi sana nikitumia mfano wa Waluya ama wa Uluyani, kwa sababu ni kama huko ndio original ya kila kitu. Bwana asifiwe sana. Huko ndio Yesu ametokea. Eh? Are we together? Huko ndio Yesu alitokea. Huko ndio kina Elijah wametokea. Huko ndio kuna manabii wote wale ambao wametajwa kwa Biblia wako kule Western, huko ndio wametokea. Amen. Huko ndio mambo inafanyika. Mtu alisema, mtu mmoja akanichekesha akaniambia, kitu tu moja tumebakisha kutokea Western na Yesu arudi ni shetani tu. Shetani tu ndio amebaki atokee Western, anasema sasa mimi ndio shetani. Hapo akitokea mwisho wa dunia utakuwa umefika. Bwana asifiwe sana. So huko kwetu Luyani, wakati ambapo unataka kuoa, haswa kama unataka kuoa Uluyani, unajua kama unaoa kwa mfano Ukambani, vile mimi nimeoa Ukambani, inakuwa tofauti kidogo kwa sababu maswali hayakui mengi sana, kwa sababu chances za wewe kuoa brother yako ni chache, kwa sababu Ukambani hata unapata hakuna mtu wa kwenu amewahi oa huko. Sasa hakuna vile inaweza happen ati aseme kwetu ni mahali fulani, baba yangu anaitwa fulani, and then upate ala huyu fulani mbona ako associated na hii nini yetu. Are you getting, eh? So sisi Uluyani aswa kama unaoa Mluya, interrogation inakuanga juu zaidi. Lazima uulize umetoka wapi, wewe ni mlango gani? Unajua tuko paka Mr. Askofu, tuko paka na milango huko kwetu. Wewe ni wa mlango gani? Sijui wa nini gani, wa itikadi gani, sijui yani zinapangwa. Mimi hata hizo vitu sijui exactly. Yani wanataka wahakikisha nyinyi, yani hakuna anything inaweza walink mjipate mmeoana familia kwa familia, hata kama itanusia ile ya huko mbali yenye hata wewe ukiuliza utasema hii kitu bwana iko mbali sana, hii kitu hai exist. Yani hawataki hiyo. Bwana asifiwe. So wanachambua kabisa ili muweze kuelewana kwamba nyinyi sio watu wa itikadi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukiwa tunalelewa, tulikuwa tunafunzwa hizo vitu. Unafunzwa sijui wewe ni Mluya, wewe ni Mluya sijui Mlukhoba, wewe sijui ni Mluya wa mlango wa sijui wa nini, sijui wa nini. Unafunzwa hizo vitu, unafunzwa mpaka unajielewa wewe ni Mluya wa aina gani. Bwana asifiwe. Unajua Uluyani tuko wengi, tuko sub-tribes mingi sana. Mtu mmoja alikuwa ananichekesha Mr. Askofu akiniambia, ndio no wonder nyinyi Waluya mkikutana hamuongeangi Kiluya, huwa mnaongea Kiswahili, kwa sababu ndani ya Waluya tuko wengi. Kuna Mluya anaweza ongea Kiluya na mwingine akose kuelewa, ninyi wote ni Waluya bado. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. So tukawa tunafundishwa, wewe ni Mluya wa itikadi hii, wewe ni wa mlango huu, mlitoka hapa mkaenda pale, mkaenda pale, sijui akaenda pale akaoa kutoka sijui wapi, wakakuja wakafanya nini, sijui wakazana, ikakuaje, ikakuaje, ikakuja ndio mkakuja mkajipata ndani sasa kama Watiriki, alafu hao Watiriki sijui ikaendaje, ikaendaje, ndio sasa familia sijui gani ikakuja ikapatana na familia gani, ndio sasa familia yetu. Kama mimi ni mtu ninatoka katika familia ya Luvuze, sasa unaambia sasa ndio sasa familia ya Luvuze ikakuja ikapatikana kupitia hii na hii na hii na hii. So wakati unapokutana na mrembo wa wenyewe Mluya, unamuulizanga kwanza, wewe ni wa mlango gani? Kwa sababu wewe umejielewa wewe ni wa mlango gani. Wachana na hao wetu wenye tunazalia huku tao. Mama Askofu, hao wetu wa town hawajui hizo milango. Sasa lazima pia tuwafundishe, eh? Sisi tumetoka katika hii na katika in short nasema hivi, Ni ile tulilelewa katika ile misingi ya kufundishwa sisi ni kina nani, kujielewa. Ya kwamba hata ukisimama mahali hivi unajielewa, mimi ni mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Ninaamini katika hii na siamini katika hii. Ninafuata hii na sifuati hii. Bwana asifiwe sana. Yaani unajielewa, unafundishwa mpaka boundaries. Unaambiwa ukifanya hii consequences zake ni hii. Ukioa brother yako hii itafanyika. Ukioa sijui nani hii itafanyika. Ukifanya, yani unajielewa wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. And that's what I want us to look today. We as Christian Care International Church. Bwana asifiwe. Unapoulizwa umetoka kanisa gani, ni rahisi tu kusema mimi nimetoka Christian Care International Church. Who are you as a Christian Care International Church? Or we narrow it down to a Christian Care. Bwana asifiwe. Then International Church will come. I want us to narrow down to Christian Care. What is Christian Care? Because we need to understand what we mean. Because we understand where we come from. Hiyo tumeelaborate, kabisa iko hapa. Malachi chapter 3 verses 16 and 17. And those who feared the Lord, they came together. That's where we came from. Now, we understand God of remembrance. Mahali tumetoka. Now we want, kuna wakati askofu ameleba on God of remembrance, and I believe iliingia na tunaelewa. Wakati tunasema God of remembrance, tunaelewa vizuri from A to Z inamaanisha nini. Now, Christian care, what does it mean? I want us to understand ourselves as Christian Care. Ama mimi kama kwa mfano, mimi kama Mdigo. Mdigo ni nani? Mtu akikuuliza Mdigo ni nani? Wewe, okay, wewe unaitwa Nixon. Nixon na Nickson Mdigo. Sasa niambie Mdigo ni nani? I will be able to elaborate who is Mdigo. Mdigo alikuwa hivi na hivi na hivi, aka hivi hivi hivi, na ndio nikakuja nikanemiwa Mdigo. So I understand who I am. Mahali jina yangu ilitoka. Though there is powers in name, but we know tulisafisha hizo vitu, now we are clean, but we understand ourselves. So we as Christian Care International Church, I want us to understand Christian care. What does it mean by Christian care? Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to start with the verse in the Bible, in the book of John, chapter 13, verses 35. Nataka tuanzie pale. Nitachanganya wakati mwingine Kizungu na hiyo Kiswahili na tunaenda tu pamoja. John chapter 13 verses 35. Christian care. That is who we are. Bwana asifiwe. The Bible says, by this everyone will know that you are my disciple if you love one another. I will repeat. By this everyone will know that you are my disciples if you love one another. Christian care. It's all about love. Are we together? We are all about love. Last time nilikuwa nimeshare about the unity. Na nikasema ya kwamba unity ni brother na ni cousins na love. You cannot separate them. Now, Christian care is all about love. And we have read in the book of John chapter 13 verses 35. By this everyone will know that you are my disciples if you love one another. We are living in a world people are hurting emotionally, spiritually, physically, socially. Bwana Yesu asifiwe sana. And the churches are full with people ambao they are going through pain in their lives. People are crying, machozi ambayo you cannot see them ikitiririka. Huko kwetu huwa tunasema jamaa amelia machozi ambayo amemeza. Amemeza. Tunasemanga ukiwa baby, wacha nitumie hii mfano. Huko kwetu Luyani huwa tunasema jamaa akiwa na mrembo, alafu maybe mkutane na, unajua kuna ile rika yenye mmezoeana, mmelelewa pamoja rika moja, Mnakutana na hiyo rika, and then unajua wanapenda mzaa, unapata wanakugonga na wewe uko na mrembo wako pale, umeumia, lakini sasa hautaki kuonesha kwamba umeumia, huu mrembo aone kwamba umeumia. So unavumilia kwa ndani, lakini yani unavumilia paka hata mrembo wako labda anakuuliza umeumia? Hapana, niko sawa. Hawa ni watu wa kuniumiza kweli, lakini ndani ukapewa nafasi uangalie kando hivi, machozi itamwagika. Are we together? So people are in churches, they are going through very painful moments in churches, though hawawezi wakaonesha kwa macho, but they are going through very difficult times. Now, but many hearts are empty. Bwana Yesu asifiwe. Many hearts are empty, but they are in the church. Watu wako kanisani, lakini wanapitia mambo mazito ambayo yanawafanya kwamba mioyo yao haiconcentrate na kumcha Mungu ama kumwabudu Mungu. So unapata mioyo yao imejawa na upweke na iko tupu, iko empty, lakini bado wako wapi? Bado wako kanisani. Kumbuka we are speaking about Christian care. Now, Christianity is not only about sound doctrines. It's true, we need to have sound doctrines in the church. But Christianity is not about, it's not only about the sound doctrine. Christianity is not about a good worship in the church, a strong preachings in the church. It's not all about that. But Christianity, it's all about caring. Bwana Yesu asifiwe sana. It's all about caring. True Christianity is revealed through care. True Christianity is revealed through what? Through care. That is why we come in as Christian care. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka pale. Christian care is the visible expression of God's invisible love. Let me repeat this one. Christian care is the visible expression of God's invisible love. I believe tunaenda pamoja. In the book of James chapter 1 verses 27, the Bible says, religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress. Let me repeat, James chapter 1 verses 27. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress. If church loses care, it loses its witness. If believers loses compassion, they lose Christianity. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we coming? Huh? We are coming slowly. We are coming slowly. Christian Care International Church. Now, what is Christian care? Christian care ni nini? Number one, Christian care, it is loving as Christ loved. Christian care is loving as Christ loved. Christ loved everyone. Mpaka hata wale wanafunzi wake wanaanza kulalamika.
Mpaka wanasema hapana, huyu Yesu mbona anafanya hivi na hivi? Angejua huyu mwanamke ni wa aina gani? Mbona anakaa na wenye dhambi? Mbona anakaribisha? Mbona, if we can remember very well the gospel ambayo askofu alihubiri hapa last Sunday part 1, ambayo watu walikuwa wanalalamika wanauliza huyu mtu angejua ni mtu wa aina gani? Mbona anawakaribisha? Mbona anawabeba kama marafiki wa karibu? Mpaka walikuwa wanalalamika. Are we together? Watu walikuwa wanalalamika, kwa nini Yesu yeye ni mtakatifu, lakini mbona ana mingle na wenye dhambi? Mbona anakula na wao pamoja? Mbona anawaita marafiki? Mbona anakaa nao pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. So Christian care, yeah, it is loving others as Christ loved us. Are we together? Number two, Christian care, it is serving as Christ served. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Christian care is all about serving other people the way Jesus Christ served people. Yesu hakuwa na ubaguzi. Hakuwa anaangalia ati wewe uko na nini, kama uko na kakitu ndio akuchukue akuweke hapa mbele. Aha. Yeah, unajua sasa siku hizi tunaangalianga uko na nini ndio ukae kwa hizi vitu. Unaona hizi vitu ziko hapa ni tofauti na zile ziko huko nyuma. Hizi ziko at least beautiful, alafu zinakaa za heshima heshima, eh? But I thank God because hata sisi tunakujanga tunakalianga tu hapa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunakalianga tu hapa because the foundation of our ministry is based on the word of God. Are we together? Now, Christian care, it is serving others just as Jesus Christ served. And then number three, it is caring beyond words into action. Christian care is caring beyond words into action. Are we together? Now, Christian care is not something that we are doing optionally. But caring is a command from God. Are we together? So, we Christian care, we are Christian who are caring because God has commanded us to care about others. It's not optional. Ya kwamba leo tutaonyesha, leo tutapenda huyu ama tupende huyu, tuchukie huyu, tufanyie huyu mema. Hapana. We are loving as Christ loved. Are we together? Christian care is not something that we are doing optional, but it is a command. In the book of 1 John chapter 3 verses 18, the Bible says, "Dear children, let us not love with words or speech, but with action and truth." Hallelujah. Unaona penye tunapatikania Christian care. Hallelujah. We are commanded to care. Sio tu kwamba ati tuna care kwa optional, hapana. Tuna care kwa sababu God has commanded us to care about others. Christian care begins with understanding God's nature. Christian care begins with understanding God's nature. And the nature of God is caring. Bwana asifiwe. The nature of God is caring. Psalms chapter 103, verses 8. The Bible says, "The Lord is compassionate and gracious and slow to anger, abounding in love. Bwana asifiwe. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. The nature of God is caring. And because God is caring, that's why we see licha ya mwanadamu kutenda dhambi na kuwa separated na Mungu, Mungu sababu ya ile caring akamleta mwanawe Yesu Kristo akawa kiunganisho. Kiunganisho. Are we together? So tukapokea Yesu Kristo kama Mwokozi na mtawala wa maisha yetu, na tukaunganishwa kupitia yeye kumfikia Mungu kwa mara nyingine tena. Are we together? Why? Because our God is caring. Now, God cares for the poor. I want us to understand. God cares for the poor. We have said the nature of God is caring. Are we together? The nature of God is caring. Now, let us prove this in the Bible. In the book of Psalms, Zaburi. In the book of Psalms, chapter 72. Book of Psalms, Zaburi 72, 72, mstari wa 12 na 13. Tumesema the nature of God is caring. And remember, that's how we are coming in as Christian care. We are following the nature of God. Our God is caring. He cares for poor. Yeye anawajali wale ambao ni wanyonge ama wale maskini ama wale ambao hawajiwezi. Zaburi 72 mstari wa 12 na 13. Biblia inasema hivi: kwa maana atamkomboa maskini anayelilia msaada, pia mwenye kuteseka na yeyote ambaye hana msaidizi. Mungu atamtetea. So our God is caring. Yeye, he cares even for the poor. Number two, God cares for even the heartbroken people. God cares for them. Mungu anawajali hata wale watu ambao wamevunjika mioyo, kwa sababu nature yake ya Mungu ni ya kujali. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Psalms 34 verses 18, 34 verses 18, Biblia inasema hivi: Yehova yuko karibu na wale waliovunjika mioyo, naye huwaokoa wale waliopondwa roho. So God cares even for those who are broken hearted. Now, let's continue. We Christian care. We care because he first cared for us. Christian care. We care because already God cared for us. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mi hupenda sana kuangalia askofu wakati mwingine vile yeye hufanya vitu. Manake Mungu amempatia askofu moyo mwingine ambao ni moyo tofauti sana. Bwana asifiwe. Askofu anaweza akacheka na wewe, lakini anajua wewe umemshikia kisu na mdunga kwa mgongo, lakini bado anacheka na wewe na bado atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. But kuna watu wengine ambao akijua wewe uko against yeye, that is the end of wewe na yeye. Urafiki wenu hivyo ndio umekwisha. But our bishop anaweza kuwa kweli anajua kabisa You are against him. Lakini bado atafanya nini? Atasimama tu na wewe. Uko na shida, utakuja, utalia, utamlilia, na saa hiyo labda umefanya kitu ambacho kweli kabisa kwa kiutu ya kibinadamu mwanadamu hawezi anataka umkaribie, lakini askofu atatulia, atakusikiza, na bado katika hiyo hali yako atakusaidia. Why? It's because he understands God cared for him. So ni responsibility yake pia to care for others. Bwana Yesu asifiwe sana. So the character, if we imitate the character of our bishop, inakuwa aligned na Christian care. Amen. Kuna wakati askofu alituambia, Mr. Askofu ako hapa witness. Kuna wakati askofu alituambia kuna wakati wakiwa wanatoka town wanakuja, walikuwa hijacked. Walikuwa hijacked na wakora, wakachukua gari yao wakawapeleka kwa mbuga kwa porini, mbuga la wanyama ng'ambo hii, huko kwa msitu, ndani huko mahali penye hata ukiangalia hata uone Kitengela, hata uone taa kwa umbali hauoni kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. But because God cared for them, hawakuwahamu. Bwana asifiwe. Hawakuwahamu. Si kweli Mr. Askofu? Mkatoka kwa mguu. Askofu huwa nasikiza askofu akitoa hiyo story najipata nacheka. Anasema amebeba na Anto, eh? Amebeba Anto kwa mabega na ni kwa msitu, hata hawaoni mwangaza, hawajui ni wapi wanaenda. But because of the care of God, God akawadirect mpaka wakajipata wamefika mahali ambapo wanaweza ona mwangaza. Sasa wakaona ala, ile ni mwangaza. So unajua ni uwanja tu, wanaenda tu wakiwa wanafuata ile mwangaza, wanaingia kwa mabonde, wanainuka wakifuata mwangaza mpaka wakafika. Why? Because God cared for you. Are we together? Akawa anatupatia pia story nyingine, askofu akitupatia hadithi ushuhuda wake. Akatuambia wakati walikuwa wanaenda Western na gari, gari ikawacha barabara ikatumbukia kwa River Yala kwa maji. Eh? Lakini God cared for him. Hawakukufa. River Yala umeza. Mmesikia stories za River Yala? River Yala umeza, huwa inameza maisha. But look at them. Mungu, God cared for them. Hakumezwa. Mungu alimwokoa akamtoa pale. Are we together? So we care. Why? Because first God cared for us. Sasa wanasema askofu akiangalia huko mahali askofu ako na ushuhuda mwingi mahali Mungu amemtoa. God has taken good care of him. So akiangalia mahali Mungu amemtoa, anakosa option ya kutokukea. Inabidi tu a care for others. That's why unapata askofu ni mkarimu. He will care for you hata kama you are uncareable, kama kuna kitu kama hiyo. Unajua kuna watu wengine, mimi labda unaweza pata mtu amenikanyaga hajafika, maana nasema ai, lakini naweza kama hata kama hivyo bwana, hapa hapa hapa. But he will stand with you. So we are learning from him. Are we together? So Christian care, we care because God cared for us first. Are we together? Now, in the book of Luke chapter 10, kitabu cha Luka, naendelea polepole, Christian care. Why are we called Christian care? The book of Luke chapter 10 verses 30. It is the parable ya Msamaria mwema. Luke chapter 10 verses 30. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akasema, mtu fulani alikuwa akishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka katikati ya wanyang'anyi ambao walimvua nguo na pia kumpiga, kisha wakaenda zao, wakamwacha karibu kufa. 31. Sasa Ikatukia kwamba kuhani fulani alikuwa akishuka katika barabara hiyo, lakini alipomwona akapita upande ule mwingine. Kuhani amekuja, na ni kuhani huyo ni pastor. Akakuja akaona huyu mtu amepigwa, anaumia, ana bleed, ako hali mahututi. Biblia inasema kuhani akapita pande ile nyingine, yani hata hakupita pale karibu amtazame vizuri aone kweli mtu ameumia. Alipita na pande ile nyingine. Aha. Akapita kando upande wa pili. 30, 32. Vivyo hivyo Mlawi pia alipofika vivyo hivyo Mlawi pia alipofika chini katika mahali hapo na kumwona, akapita kando upande wa pili. 33. Lakini Msamaria fulani aliyekuwa akisafiri katika barabara ile alikuja akamkuta, alipomwona akamsikitikia. 34. Kwa hiyo akamkaribia, akayafunga majeraha yake na kumwaga mafuta na divai juu yake. Kisha akampandisha juu ya mnyama wake mwenyewe, akamleta kwenye nyumba ya wageni na kumtunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, Christian care. Remember, I've said we are caring because we are following the nature of God. And the nature of God is caring. And we are caring because God cared for us. Now here, the priest saw this man, but he did nothing. Alipita kando. The Levite akakuja pia, akamuona, akapita kando. Lakini Msamaria mwema alipokuja, akamkaribia, akamtazama, akamuona. Biblia inasema alichukua jukumu, alijukumika kumsaidia huyu ambaye alikuwa ameumizwa. This is the caring that we are speaking about. Bwana Yesu asifiwe sana. We are called to care. Are we together? We are called to show love even to those who are unlovable. Are we together? Christian care is not about the titles. Are we together? Christian care is not about the title. It is not about the tribes. And it is not about denominations. It is all about the love of God. That is who we are. Bwana asifiwe sana. Yeah. It's all about the love of God. Ukue uko nayo, we love you. Ukue hauna, we love you. We love all people. Are we together? And that is our nature. And that's what we have been called to do as Christian Care International Churches. It is all about obedience and love. Now, why Christian care is essential church? Why is it that we are essential church? Number one, we reflect God's love. We reflect what? God's love. That's who we are. We reflect God's love. Now, in the book of Romans, Warumi, kitabu cha Warumi 5:5. Hiyo scripture tunaijua. Warumi 5:5.
Biblia inasema hivi, nalo tumaini halikatishi tamaa, kwa sababu upendo wa Mungu umemiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu ambaye tulipewa. We reflect God's love. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, why Christian care is essential church. Number 2. Number 1, it reflects God's love. In Romans 5:5, we have seen that. Number 2, it builds unity. Christian Care International Church, we are called to build unity. Bwana Yesu asifiwe sana. On your own time, you can read in the book of Colossians chapter 3, verses 12 and 14. Number 3, it strengthens faith. Christian Care International Church. It strengthens faith. On your own, you can read the book of James chapter 2, verses 17. Now, the places where we are called to show love. Remember, I have said we Christian Care, we are called to show love. The places that we are supposed to show love as Christian Care International Church is number 1, we need to show love to the poor. Are we together? We need to show love to the poor. Kuna mahali fulani tuliwahi kuwa kwa ibada pale na nikasikia mchungaji akisema yeye hajapakwa mafuta ya kuhubiria maskini. Yeye, she is anointed to preach to rich people. Are we together? To preach to rich people. So yeye anointing yake ni ya kuhubiria wale watu wako na kakitu. Kama wewe hauna kakitu, then wewe you are not worthy to be in that church. Are we together? But God has called us Christian Care to show love to the poor. That one you can read in the book of Proverbs chapter 19. Proverbs chapter 19. God has called us Christian Care to show love to the poor. Now, Mithali 19 mstari wa 17. 19:17 ya Methali. Nasema, anayemwonesha kibali mtu wa hali ya chini anamkopesha Yehova, na yeye atamlipa matendo yake. Nitarudia. Anayemwonesha kibali mtu wa hali ya chini anamkopesha Yehova, na yeye atamlipa matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So you see, Christian Care, we are called to show love to the poor. Number 2, we are called to care for the widows. Are we together? We are called to care for the widows and orphans. We will come to that one. This one explains very well. Tuko nayo hapa. In the book of Psalms, chapter 68. Psalms chapter 68. I'm there. Verses 5. We as Christian Care International Church, we are called to show love to the widows and poor. The widows and orphans.
The book of Psalms chapter 68 verses 5. But the Bible says, Baba ya wavulana wasio na baba na mwamuzi wa wajane ni Mungu katika makao yake matakatifu. Tarudia. Zaburi 68 mstari wa 5. Baba ya wavulana wasio na baba, huyo ni nani? Ni Mungu. Na mwamuzi, okay, nitarudia. Baba ya wavulana wasio na baba na mwamuzi wa wajane ni Mungu katika makao yake matakatifu. So we as Christian Care International Church, we are called to show love and care to the widow and to the orphans. Number three, where we are supposed to show love and care. We are supposed to care for the sick. Are we together? We are called to show love and care for the sick people. Matthew 25, as I just karibia kumalizia. Matthew 25. Amen. Matthew 25 verses 36. Biblia inasema hivi. Verses 36. Nilikuwa uchi, nanyi mkanivika. Nilishikwa na ugonjwa, nanyi mkanitunza. Nilikuwa gerezani, nanyi mkanijia. Are we together? So we are called as Christian Care International Church to show love to those people who are sick. Number 4, where we are called to show love. We are called to show love even to the sinners. Bwana asifiwe sana. We are called to show love even to the sinners. Kuna wakati nilikuwa napeana ushuhuda hapa, nikawa nasema siku moja tulikuwa tunatoka na Askofu Town na tukawa tumechelewa sana, ilikuwa karibu kitu saa 5 ya usiku hivi. Sasa tukifika somewhere about pale Cabanas, tukaingia kwa petrol station. Tukiwa pale, askofu akaona jamaa mmoja akiwa amekuja kuwekewa mafuta, amelewa mpaka hata hajielewi. Sasa mimi akili yangu ilikuwa ishahama, yaani nasikia tu niko kwa nyumba nimepumzika. Askofu akatoka kwa gari akaenda akaanza kuongea na huyo jamaa. Sasa mimi kwa moyo wangu nikawa na lakini Mungu, niliomba Mungu msamaha. Kwa akili yangu nikawa nasema sasa askofu jameni, askofu hii masaa ni masaa ya kwenda kuongea na watu kweli? Hii masaa tunafaa kuwa tunaenda, hata tumechelewa jameni. Saa ni saa ngapi askofu anaenda? Na kweli alienda akaongea na huyo jamaa karibu anawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa amelewa mpaka ndio hata kuwakisha gari peke yake ameshindwa hata kuwakisha gari. Sasa mtu akiwa kwa hiyo situation na bado ako na mzinga anakunywa. Bwana asifiwe sana. Askofu akaenda akaanza kuongea na yeye. Akaongea naye, akaongea karibu 1 hour. Mimi sasa kwa gari natoka natembea kidogo hivi, ninarudi nasikia tu askofu akuje twende. Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye akakuja kugundua kwamba huyu jamaa alikuwa mtu mkubwa sana kwa serikali. Are we together? Alikuwa mtu mkubwa sana kwa serikali. Lakini akamsaidia, wakaongea, wakaongea, baadaye askofu akamuombea. Baadaye ndio nikakuja kugundua ya kwamba yenyewe inafaa tujali hawa watu wote, hata wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to care even for the sinners. Now as I approach conclusion in the book of Galatians, kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 6:1. Wagalatia 6:1, Biblia inasema, akina ndugu, hata mtu akijikwaa katika kosa fulani, kabla ya yeye kulijua, ninyi mlio na sifa Za kustahili kiroho, jaribuni kumrejesha upya mtu huyo katika roho ya upole, huku kila mmoja wenu akiendelea kujiangalia ili wewe pia usije ukajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatu encourage kuwaonesha hata wenye dhambi upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to love even the sinners. That is how we come in as Christian Care International Church. We need to show love and care for the fellow believers. In your own time, you can read the book of Hebrews chapter 13 from verse 1 to verse 3, and God will bless you. Let me finish by mentioning the things